Na nimefurahi sana wananchi wa Mochongoi kwa sababu wakati Mheshimiwa Cameron alikuwa anaongea mkamhakikishia kwamba hapa kwenu ni two term. Mlisema two term? Hebu semeni nisikie. Two term. Haya, correct. Hata Mheshimiwa Raila Amolo Odinga baba, lazima tumshukuru yeye vile vile, si ndio? Kwa sababu baba Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Rais William Ruto ni mandugu, si ndio? Baba ni mkubwa na rais ni mdogo, na wametoka mbali wakiwa pamoja na wanajuana kikamilifu, si ndio? Lazima tumshukuru baba Raila Amolo Odinga kwa kuamua kuunga mkono hii serikali ya Mheshimiwa Ruto. Na kwa hakika tangu baba afanye huo uamuzi, serikali iko imara. Iko imara kabisa, si ndio? Na itaendelea kuwa imara. Juzi baba Raila alisema akiwa Nairobi kwa mkutano ya wabunge wa ODM ya kwamba chama cha ODM itatoa uamuzi wake hapo mbele. Wacha niwaeleze nyinyi wananchi wa Mochongoi ya kwamba hiyo ni kweli, lakini wakati wa kufanya uamuzi wa chama cha ODM itakapofika, wengine wetu vile vile tutatoa maoni yetu, si ndio? Sisi vile vile tutakuwa na maoni, na sisi wengine wetu kama wanasiasa ambao wamekomaa, kama wanachama kamili, tutatoa ushauri unaofaa, ushauri unaofaa kwa chama cha ODM na kwa baba Raila Amolo Odinga, kwa sababu sisi wengine wetu tumeshapiga turubini na tukagundua ya kwamba njia ya kupeleka hii nchi ya Kenya mbele, njia ya kuunganisha Wakenya wote, njia ya kuhakikisha ya kwamba kuna amani na utulivu katika nchi yetu ya Kenya ni hii barabara ya Mheshimiwa Rais William Ruto na Baba Raila Amolo Odinga. Na sababu hiyo tutatoa ushauri ya kwamba baba aendelee kufanya kazi pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto mpaka mwaka 2032. Wangapi wanaunga hiyo mkono? Hiyo ni ushauri sisi tutatoa. Lakini baba atafanya uamuzi. Lakini ushauri tutatoa, si ndio? Sisi kwa chama na kwa baba. Kwa sababu nchi lazima iendelee mbele. Na Mheshimiwa Rais Ruto na Baba Raila Odinga washatuonyesha barabara tayari. Washatupatia mfano mwema. Ili nchi isonge mbele lazima wananchi waungane na viongozi vile vile waungane.